Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hayyakum wa bayyakum wa jannatu firdaus mathwakum. Akhwatal iman wal islam. Nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikia tumeifunga Ramadhani nzima siku 29, lakini pia tupo katika ibada ya 6 min Shawwal ambazo thawabu zake ni sawa kufunga mwaka mzima. Lakini pia tumesherehekea sikukuu ya Idi. Ndani ya Idi tulipendeza sana, ndani ya Idi tulikula vizuri, ndani ya Idi tulitembelea ndugu, ndani ya Idi mambo mazuri yote tulipeana, tulialikana, tulifurahishana. Hili ni funzo Muislamu hasa na Uislamu ulivyoishi hivyo kama ilivyokuwepo maisha ya Idi. Siku zote inatakiwa tule vizuri kama vipo, na hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya hadithi Qudus na ndani ya Qur'ani. Allah amehimiza sehemu kadhaa watu kula vizuri na kutenda matendo mazuri, lakini pia amehimiza kuvaa nguo nzuri siku zote wakati wowote, lakini pia amehimiza kualikana, amehimiza mambo kadha wa kadha. Alhamdulillah, tunashukuru sana kwa matukio ya sampuli hiyo. Niko ndani ya nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni Rozana, mtaa Mivinjeni, katika zawia au senta au maktaba ofisi ya Arruqya Shar'iyya ya Tibbul Ashab, tiba za miti shamba, tiba za asili, tiba ambazo zinatibu maradhi mengi sana, maradhi ya kibiolojia, maradhi ya kiroho pia, au maradhi ya nafsi na maradhi ya akili na dua mbalimbali. Kwa hiyo ni maneno mafupi tu, inshallah kheri. Tunaendelea, tupo wazi ndani ya masaa 24, tupo kwa ajili yenu. Sehemu za huduma ambazo zinahusika na afya hazina utla, hazina kufunga kwa sababu ya sikukuu, kwa sababu maradhi hayana likizo, maradhi hayana holiday wala hayana celebrate, hayana sherehe. Ya rate ingekuwa ni duka la kuuza vifaa vya ujenzi au ni duka la kuuza vifaa vya usafiri, spare na kadhalika, basi ipo vizuri ikapatikana angalau siku za mapumziko. Lakini kama ni kituo kinachotoa huduma ya afya kwa jamii, basi nina imani hata iwe sikukuu kubwa kiasi gani, haiwezekani kabisa abadan maradhi yakakupa likizo. Majini yaliyokukamata kwamba tunapumzika kwa sababu leo uko na Eid al-Hajj au na Eid al-Fitr. Kwa sababu hiyo hatukufunga moja kwa moja, zaidi ilikuwa masaa machache tu, na mpaka sasa leo nikieleza ni yaumul Jumaa, ni Ijumaa ya kwanza leo ya tokea Ramadhani kuisha. Leo ni Ijumaa ya kwanza ambayo sawa bin sawia ni sawa na tarehe ngapi baba? 12 mwezi. Kwa hiyo tuko tarehe 12 mwezi wa 4 2024 hii tunaendelea. Kwa hiyo watu msiwe na hofu, tunaendelea hasatan kuanzia kesho Jumamosi tuko wazi rasmi zaidi. Kwa hiyo kila upande endeleeni kuja, na wale watu ambao walibaki mahotelini wa kila sikukuu, basi sikukuu ishakwisha, shimeni, leo ni Idi tatu tena. Sasa njoeni mpate uzima wenu, bado maisha yaendelee. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kipindi hichi aturudishie, aturejeshe tena, bimaana tukae ije Idi kubwa, Eid al-Hajj, lakini na Idi ndogo ya Eid al-Fitr na Ramadhani itukute tena tukiwa bado siku hizi za dunia bado tunaishi insha Allah. Tumalize matlaba yetu, dharura zetu, then baadaye turudi kwetu akhira. Ya ayyatuha nafsul mutmainna turji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. Mwenyezi Mungu akituita kwake anatuambia irji'i, wala hatuambie ukhuruji. Ni kuonesha ayyatuha nafs innaki min Allah, Wa ila Allahi yawman sawfa tarji' au satarji', siku moja utarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yangu ni hayo, namba zetu zinapita. Karibuni, nikutakieni mkono wa sikukuu ya Idi kwa kukuambieni jazakumullahu khair ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.